Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Ni lile lile chimbo lako moja tu ambalo ni konki hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla la kutoa habari ambazo ziko updated kwa wakati zaidi. Nazungumzia Planta Media, moja ya platform ambayo inakusogeza wewe karibu na ulimwengu. E bwana, siku zote kazi yetu kubwa ni kusogezea vitu ambavyo vina trend katika social medias. E bwana, kwamba Sure Boy hapa Planta Zero, CEO and founder wa Planta Media, na kwenye Facebook, Twitter na Instagram natumia jina hilo hilo tu la Planta Zero. E bwana, kwamba nisikuchoshe mpenzi mtazamaji wangu kwamba nanukuu kauli fulani vya MC Pilipili kwa Diamond Platnumz. MC Pilipili amesemaje? Kwamba atafanya taratibu zake zote za harusi endapo Diamond Platnumz atafunga ndoa pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kama alivyoahidi. Na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz ndoa yake ilibidi ipangwe na ifanyike tarehe 14 ya mwezi huu wa pili, nazungumzia siku ya wapendanao Valentine Day, lakini imesogezwa mbele na hakujua na mpaka sasa hivi hajataja siku gani ambayo ndoa hiyo itafanyika. Angalau kwa sababu za hapa na pale ambazo wamezitoa, kuna wasanii wakubwa ambao wanahitaji kushiriki katika ndoa hiyo wakimaliza tour zao, lakini hajaweka specific tarehe ngapi atafanya hiyo harusi. Basi kwamba MC Pilipili, na mnukuu tena kwa mara ya pili, endapo kama Diamond Platnumz atafunga ndoa pale uwanja wa Taifa, na mimi ndipo nitachukua uamuzi au taratibu ya kufunga ndoa. Ili neno kama limetumika kama vitu viwili nadhani, kama ni dharau fulani, kitu ambayo haiwezekani, au MC Pilipili katika nafsi yake pia hawezi kuamini kwamba Diamond Platnumz ataoa. Basi kwamba nikupe nafasi mpenzi mtazamaji kwamba wewe pia hii statement au haya maelezo au hii sentence ya MC Pilipili wewe mwenyewe pia umeinukuu vipi? Nazungumzia kwamba neno kama na yani jinsi alivyoichukulia yeye. Basi kwamba naomba nikupe huru na kuwa mjanja. Kama hujasubscribe, kumbuka kubonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe hapo. Ukishaibonyeza itatokea kakengele hivi utakagusa, na kisha baada ya hapo utasogea mpaka sehemu ya chini kabisa ya video yako, utakutana sehemu ya kuandika comment. Shusha comment yako, usipite bila kudondosha comment na kulike video hii. Bwana, nikutakie usiku mwema na kazi njema.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.